Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, kuna zile video ambazo nilipost za street. Thank you so much kwa wale ambao wamewatch. Na kuna fan mmoja amenikosoa akaniambia, "Doreen, hapa ulikosea, ungefanya hivi." Anyway, thank you so much guys. Mnajua ni mara yangu ya pili, so I'll be perfect. Nikiendelea kwenda kwa street I'll be perfect. Juu si kitu nimezoea kufanya. So nyinyi mkienda kuwatch hata mkinikosoa haina shida. I'll pin the link pale chini kwa wale ambao hawajawatch ile video ya loyalty test. Mtakimbia mwende muwatch alafu tuendelee. So me I'll be analyzing na bado nitaenda kwa street. Yes, nitakuwa nafanya zote guys. So leo mambo si mzuri. Mmeona Anita amepata accident na ni juzi tu, hata wiki moja haijaisha. Nakumbuka Apostle akisema kama wataenda Zanzibar, mtu mwenye atakuwa wazimu next ni nani? Ni Anita. Kumbuka Anita mwenyewe hata before kuwa wazimu, sijui ndio huyo mguu imevunjika, alipata road accident, sasa sijui ilikuwa aje. Then mjue Charles alikuwa anaitwa, mimi sijui kama alienda. Charles aliitwa kule na mavingumu na zile magazi zao na chupa na chungu. Charles alikuwa anaitwa. So let us hope Charles hakuenda. Sasa kuna Anita ndio huyo, mambo imeharibika. Sasa sijui tunaanzia wapi tena. Guys, mimi niliwaambia kuna watu wamekuwa wakiambia Dave asiende Zanzibar. Sasa mnaona kile kitu mambo venye the more wanaendelea kukaa kunaendelea kukua kubaya zaidi. Msisahau Ibrahim alikuwa analia. Ibrahim bado hajapata usaidizi. Ibrahim mambo yake bado ni ngumu. Ndio hiyo Charles anaitwa. Bado hatujapumua Fred bado anahitaji usaidizi. Ndio hiyo Anita ako involved na road accident. Guys, kunaenda aje? Kwa wale mnaambia Dave usiende huko, mtaenda kukufia huko. Hii ni kitu ya kurisk. Ni lazima tu wa risk ndio waokoe watu. Mkiangalia Champe, mkiangalia kidole yake hii sijui ni hii ama ni gani. Ako na pete. Watu wa pete mnaelewa pete iko na kazi gani? Watu ambao wanaelewa mambo na kiroho vizuri. Pete uko na kazi zake. Zikiwekwa nguvu pale, sasa hata inakugeuza, huwezi kuwa Champe, haiwezi kuwa Champe. Sasa anakuwa kiumbe kingine kwa ulimwengu wa giza. Champe ako na hiyo pete na mjue wakicontrol hiyo pete wanaweza fly, wanaweza fanya kitu yoyote ile. Mliona wakiita Charles. Sasa sijui kama Charles alienda, sijui kama Charles alinaswa. Ndio hiyo Anita wamekosi vitu zao. I'm very sure hiyo pete Champe ako nayo ndio wamekuwa wakicontrol mpaka accident ikapatikana. Sasa guys, sasa sijui tutafanya aje juu kuna watu wanaambia nani Dave usiende huko, kutafanyika hivi na hivi, usiende huko. Dave mwenyewe it's like anaogopa. Alisema yeye hawezi enda kule Zanzibar, maana hata akienda na mapasta sijui watapigwa bunduki juu those people are armed. Yeah, hawana silaha. Mnakumbuka silaha ya Fred ilibaki kule kwa ule mzee mchawi. Then silaha ya Charles bado tena ikabaki kule kwa chungu. So watu kuripoti kazi imekuwa ngumu. That's why mnaona hata Fred anaenda mjengo. Juu hawezi ripoti kazi bila bunduki, hana bunduki. Charles hana bunduki. So wameogopa kuenda kule, na the more wanaendelea kukaa, the more mambo inaendelea kuharibika. Na mkae mkijua zile bunduki ambazo ziliachwa kwa mganga, si eti zimekaa tu kule, washazichemsha. Huyu mganga si mjinga, ashachemsha zile bunduki, washapatia kina Bravo. So kumaanisha watu nini wamepata security ya kutosha. Wenyewe ni magaidi, hata wahitaji maaskari. Sasa guys, mimi sijui tutasaidiaje Dave aende Zanzibar. Juu I'm very sure watu wakiingia live wachange pesa za kuenda Zanzibar, si eti hazitapatikana. Shida ni we mwenyewe hayuko ready, anaogopa. Na the more anaendelea kuogopa, the more mambo inaendelea kukua ngumu. Apostle anasema Anita ata run mad. Anita bado hajakuwa wazimu, ndio huyo amepata accident. Sasa sijui nani atakuwa wazimu next. Guys, mlikuwa mnaombea Charles. Hii vita tulisema ni ya kiroho. Kwa wale ambao walikuwa wanasema ati oh, sijui Anita kitu haitafanyika, kimbia church. Hao watu watatoa dhabihu, wanatoanga dhabihu, si wakumbavu. That's why uliona dhabihu ile walitoa Freddy. Freddy wakati alitolewa dhabihu yake, ilimpigania iki yeye. So wakijaribu kuvuruga Fred, hawampati. That's why ulikuwa unasikia Bravo alikuwa anasema, kwa nini ilikuwaje? Uliniambia nitoe 300,000 nikakukabidhi zile pesa. Mbona huyu mzee, yani Freddy, mbona huyu mzee akapona, ilikuwaje? Maana amerudi kwa senses zake, yuko salama, anaongea. Sasa umesikia mganga mwenyewe akasema ile dhabihu walimtolea ni kubwa kushinda ile ulitoa.
That's why yuko salama. So kumaanisha Fred ako na uzingiro. Mtu mwenye ako na shida hapa ni Anita, Charles na Dave. Senior Dave mimi sijui kutaenda aje. Juu sasa mimi penye imefika, I said I just want to be neutral. Juu hata ukimadvise enda na hataki, it's like unamsukuma aende na hataki. Sasa sisi tukae tu tuwatch. Juu sasa ukiangalia it's like sasa tumeanza kudeal na hii issue. Before hii issue ishe, kunaingia na shida ingine. Sasa niambie, tulianza na Njagi, Njagi hajaisaidika. Aya, Freddy ndio huyo, ni sawa ametolewa dhabihu but hana kazi, hana makao, yuko tu. Then kuna huyu nani mwingine? Jared, wachana naye. Jared at least Mungu wake anampenda. Kuna huyu Ibrahim. Ibrahim amelia yake yote, amerogwa, sijui kuna roho ya nyoka ndani yake, ajielewi. Mpaka hata mambo ambayo venye mambo inaendelea ni kama hata Ibrahim hana maisha. Yaani wakati Ibrahim alitolewa kwa msitu akaokolewa, sijui akaletwa kule, it's like alianza maisha. Juu mliona nyumba ya ofisa mkubwa ati anaishi pale. Anaishi aje pale? Yaani kumaanisha wachawi wako na zile wakiamua kuharibu wanaharibu. Mkiangalia Ibrahim ndio huyo bado hajarudi sawa. Aya. Mkiangalia nani mwingine wanashughulikia watu wengi. Na mkae mkijua Champe kumuokoa si rahisi. Kwani wanasema ati Champe anatumika vibaya sijui nini. Champe kumuokoa si rahisi. Champe anatumika na ajui kitu yenye inafanyika. Saizi aliingizwa roho, mnakumbuka nani Brava akimuingiza roho ya ushetani. Sasa kando na hiyo roho walimu-upgrade. Sasa hata pete ndiyo ako nayo. Niambie venye tu watampata ndio wavue hiyo pete. Vita vile vitakuwa pale, kutakuwa kukufa na kupona. Na nilisikia Dave akisema kwa live wataenda Zanzibar. So hata mimi nilikuwa nadhani maybe walipanga after hiyo live ya juzi, maybe walipanga safari wakaenda. Kumbe hata hawakuenda. Kumbe hawakuenda. Sasa mkae mkijua kuokoa Champe si rahisi, kuokoa Champe si rahisi. Watafanya kazi na inahitaji pasta. Hao watu wamejipanga vibaya sana. Mnaona madawa zinachemshwanga kwa chungu daily daily daily. So niambie venye Champe ataokolewa. Na kuna watu wanasema Dave achane na Champe. Dave usijaribu kurudisha Champe kwa studio. Sasa asipookoa Champe atafanya aje? Champe lazima aokolewe maana anatumika, ajielewi. Aliingizwa huko na si kupenda kwake. Na mliona vizuri akichukuliwa kwa studio. Kuna huyu director J rafiki ya Dave. I'm very sure akiungana na Pastor Nancy na Apostle, then watafute sijui wanaweza tafuta security juu Fred hawezi kosa marafiki maaskari, Charles hawezi kosa marafiki maaskari, waongee nao wajue hata kama ni watalipwa baada ya mission, waende tu waamue hii kitu ni once and for all na hii kitu iishe. Usikii inaweza fanyika. But sasa we uoga. Kuna bado watu wanasema mpaka saa hii Dave usiende. Kuna mpaka watu bado wanampigia simu wanamwambia usiende, una risk. Sasa Anita ndiye huyo guys, niambie tutamsaidia aje? Anaenda kutibiwa ni sawa, atapona. Lakini we guys, mimi hata sina neno lingine, nimeanza kukua confused kidogo. Sina neno lingine, nyi mshinde salamu. Mwenye ako tu na comment, unaachilia tu pale chini kwa comment section na ulike. Guys, mwambie naenda kupin link ya ile ya street pale chini kwa comment section ya loyalty test. So make sure you watch that video alafu unaacha comment. Yes, bye.